Yeah, bana mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia live sasa hivi kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Bana big shout kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe hujachelewa kwa sababu time ndio hii. Make sure una subscribe hapo, lakini pia una drop comment yako kizazi sana. Bana leo nimekuletea bonge moja la story ambayo lina pop kinoma noma. As we all know kwamba nyota wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania na CEO wa record label kubwa kabisa ya muziki Afrika, na izungumzia WCB Wasafi, Diamond Platnumz yuko zake Barcelona, Spain. Amefanya bonge moja la show usiku wa kuamkia leo na show imekuwa kubwa sana actual, lakini pia tumeona performance zake zimekuwa za kinyamwezi sana. Lakini pia ukiangalia siku ya juzi pia tuliona alikuwa na show pale Fulda Ujerumani. Bana hii weekend imekuwa nzito sana kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia ukiangalia hata recent project yake ya Komasava still bado inaendelea kufanya poa sana katika digital platform hizo za YouTube na zingine Spotify, Audiomack, iTunes, Boomplay and all that. Sasa moja kati ya kitu pia ambacho nilikuwa napitia katika comment za washikaji zangu, ananiambia kwamba Diamond sasa hivi ni swala la muda tu kwenda kuijaza O2 Arena. Kama tunavyojua O2 Arena ni moja kati ya kiwanja ambacho ni maarufu sana cha kusherehesha au cha kutoa burudani kimataifa. Tumeona wasanii kadhaa kutoka nchini Nigeria, akina Burna Boy, akina Rema, akina Wizkid, akina Davido wameshajaza tayari O2 Arena. Lakini pia kwa East Africa hakuna msanii yote ambaye ameshawahi kwenda kujaza O2 Arena, na hii imekuwa ni kama historia kubwa sana ambayo ishawekwaga, lakini pia watu wanakuwa excited kila siku kutokana na vitu ambavyo wanavifanya wasanii kutoka Afrika. Lakini pia moja kati ya kitu pia ambacho nimekinoti hapa ni kwamba hizi harakati ambazo wanazifanya Diamond Platnumz this time around ni kubwa sana, lakini pia ukiangalia hata uwekezaji wake katika kufanya kazi zake, ukiangalia tu video ya Komasava utakuwa unapata majibu yote, kwa sababu Mnyamwezi amekuwa amepania sana this time around, lakini pia amekuwa ameshika yani design kama amesema bana acha liwalo na liwe, anafanya kazi nzuri sana, lakini pia tunaona anatafuta connection kubwa kila siku, kumweka Jason Derulo katika track yako ya pamoja so swala dogo. Tumeona vitu kama hivi vinakuwa vikubwa sana. Actually Jason Derulo ni msanii mkubwa, ana numbers nyingi sana katika digital platform. Ukiangalia katika mtandao wa Spotify tu, yani anakusanya zaidi ya wasikilizaji milioni 35 kwa mwezi. Asa angalia hicho kitu afu uje uniulize kwamba msanii gani kutoka Afrika anafanya kitu kama hicho. Ukiangalia mangoma yake mengine kama Wigo, ngoma kama Love Not a War ni ngoma kubwa sana kutoka kwake Jason Derulo ambazo zinafanya poa sana mpaka still right now, ambazo ukiangalia katika namna moja au nyingine utakuwa unapata majibu kwamba Jason Derulo ni msanii mkubwa. Lakini pia ukiachana na zile comment za watu wengine ambao wanasema kwamba Jason Derulo ni msanii mdogo, hana impact right now, achana nazo kwa sababu ni kitu cha kawaida sana, na siku zote waga wanasema kwamba msanii anapokuwa anafanya vizuri lazima kutakuwa kuna advantages na disadvantages. Hizi tunaziweka katika wale watu ambao wanakubali, lakini pia kuna watu wengine ambao wanakuwa opposite side. Sasa this time nataka nikwambie kitu kimoja tu, Komasava ishatoka video, uwekezaji ni mkubwa sana, chupa kali sana limepita katika mikono ya moja kati ya director ambaye anakuja kasi sana, namzungumzia Folex. Anafanya poa sana na ameonyesha uwezo wake katika hii project. Ukiangalia pia manager Diamond yeye mwenyewe alitoa credit, akasema kila mtu achukue credit zake na kusema kwamba director wengi wameshirikiana katika kuiandaa hii video ya Komasava, lakini big shout kwa Folex kwa sababu amekuwa ni director kutoka Tanzania ambaye ameshiriki katika uandaji wa hii video. Tumeona madirector wengi wakubwa sana kutoka hapa, ambapo Diamond alikuwa ana uwezo tu wa kumchukua hata director Hans Kana, Ivan, Jose, lakini pia Justin Campos kutoka pale SA South Africa awapeleke katika wakafanya hili chupa la Komasava. Lakini tumeona amemwamini Folex kwa sababu tumeona mara kadhaa Folex amekuwa akifanya kazi sana pale na wasanii wa WCB, msanii kama Mbosso lile chupa lake la Kunguru, the same time pia CG ya Zuchu tumeona amefanya poa sana, na mpaka sasa hivi Folex tunaweza tukasema katika namna moja au nyingine katika ile series ya madirector bora watayarishaji wa muziki, video za muziki kutoka Tanzania, basi lazima utamweka kama sio namba 2, namba 3, namba 4, basi utachagua wewe umweke katika kipengele gani hapo. Bana, mimi naitwa Bounce, this is Kilwa Online TV, so make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo, lakini pia make sure una turn on notification ili mtu wa kwanza kuwa updated kila time na kudondoshia zile exclusive kali stories zinazo trend na zile hyping zote. Let's go, let's do this, let's club this one. You already know.